Kwa hiyo umeona kujaribu kuja kutesti muziki tena, si ndio?
Mzidole, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, na nataka nikuonyeshe kwamba sisi long time kitambo, ili uwe na heshima na wazee wako basi kidogo, eh? Mgaya chapa ng'ombe, kula chuma iko kutoka kwa mzee kula chuma.
Mzidole, Mzidole, Mzidole. Nilikwambia kuwa Mzidole sio mtu wa kirahisi kama unavyomchukulia. Wananiita mkono wa buza kwa sasa. Nikikupapasa, nikifuta, hayo ndio madhara yake. Sasa hazina ulokopo nayo itakuwa ni halali yangu. Hiki ndio kitu cha thamani kwenye maisha yenu. Usisahau hii sura. Ukilala uniote kama usingizi wa mawe na washagali akateleza.
Snake House, Snake House, Snake House. Snake House, Snake House, Snake House.
Maajabu la. We mbwa, umerejea au ni macho yangu? Sasa nisikilize nikuambie, tumekusubiri kwa muda mrefu sana, na sio kwamba tumekumisi, ila tumemisi simu zetu. Wasanii wamenisumbua sana kuhusiana na hizo simu. Hebu lete simu hizo mbwa wewe. Mwezi mkubwa. Ni kweli bwana, we ni mwizi kumbe. Wasanii, simu zimerejea, simu zimerejea, simu zimerejea. Wasanii, simu zimerejea. Hey, simu zimerejea waungwana. Ah, mwizi wenu huyu hapa. Ila kesha kuwa sio mwizi sasa. Kama kazirudisha simu, huyu sio mwizi sasa. Kwa sababu angekuwa mwizi angekeshaziuza. Haya. Ngoja kwanza nigawe hizi simu kabla mambo mengine hayajaendelea. Haya. Hii hapa macho matatu nani? Infinix.
Ya kwangu.
Ah, mnafanana. Hashika. Mpaka nishangae. Aha. Itel. Nani huyu mwenye simu hii?
Leta simu.
Mdada mzuri kama wewe wa kutumia Itel. Kumbe uzuri wa bure huu. Si unikubalie tu ili nikupe simu kubwa. Simu kubwa ninayo. Haya. Ngoja kwanza tuendelee kugawa. Nani huyo anatumia kiswaswadu? Ajibu haraka kabla sijakipiga chini, maana kuna simu nyingine hata ukishika zinakutia nuksi. Hebu shika mpe huyo. Haya, mgao unaendelea hapa. Haya, nani
Leta iPhone yangu bwana.
kamdomo? Tambo hili hapa. Huyu ndo mwamba huyu. Nani anatumia iPhone?
Ya Kidali kiongozi.
Ya Kidali eh? Ah, si yeye bwana wake alipo.
Hii basi inakuwa yangu kuanzia sasa. Sasa ole wenu mchonge mtu amwambie bosi sijui nini fyoko fyoko. Anaondoka hapa mbwa nyi.
Hey, we nawe yako hiyo.
Tulia kama mdomo wako. Kutumia iPhone mchezo. Ha! Nani mwenye simu hii?
Mwamba huyo.
Ah, mzee wa visabuni. Ah, shika. Nani mwenye simu hii ina manyoya hii? Simu ina manyoya, sijui ni manyoya, sijui ni nini.
Ya kwangu kiongozi.
Ya kwako kweli, nisije nikakupa hapa kumbe baadaye mambo yakawa mengi.
Ya kwangu.
Jamani, nampa simu huyu. Huyu simuamini amini. Mkiona mtu sijui akasema simu sio yake sio na nini, mjue anayochika. Hi, kwani kila mtu kishapata simu yake? Mbona simu hamna humu?
Kiongozi, mimi sijapata simu yangu. Tena simu yangu ni advanced material. Simu yangu iko wapi?
Wewe simu nyingine ziko wapi? Usinikodolee macho kama mjusi mwenye njaa. Simu nyingine ziko wapi?
Mwalimu, hebu tuangalie vizuri. Na Lisa, simu yangu iko wapi? Mwalimu, simu hamna, tunafanyaje simu ya kwangu hamna?
Baba, sasa mimi ndo niloziiba. Ndevu kazi teliwaya. Muulize alochukua achukua simu.
Lisa, naomba uniambie simu yangu iko wapi kabla sijaanza kukutafuna kuanzia kichwa mpaka miguu.
Jamani, kimbieni kuna nyoka.
Kamefanyaje umbwa wewe? Sasa mimi nazungumzia simu yangu naenda kuzungumzia masuala ya nyoka. Jamani, nitamtia mabanzi huyu. Hivi unanijua vizuri?
Mnyonye macho.
Jamani, kimbieni kuna nyoka.
Nyoka kwa nyoko, nyoka ya bibi yako, wewe ndio mmemleta nyoka hapa. Kenge wewe, sikiliza. Nitakunyonya mate bila kujua kama nimekunyonya saa ngapi. Nipe simu yangu, simu yangu nilinunua kwa gharama kubwa sana. Hala?
Jamani, kimbieni kuna nyoka.
Kwa nini umeenda kufanya jambo hilo bila kufuata utaratibu ule ambao aliyekufahamisha Mbwela?
Bwana mzee, mimi nimekaa ulivyoniambia tu kwamba hazina ndio kila kitu. Na mimi unavyonijua hapa katika maisha yangu, mimi sipendi dharau. Haiwezekani mtoto mdogo ananipiga hapo, nyinyi mmekaa tu mnasema kuna hazina na hazina inaweza kumwadabisha. Mimi nikaona nikaichukue tu ile hazina nikamuonyeshe mimi sio fala, mimi chapa ng'ombe napigwa kifarafara hivi mzee. Ah, bwana, na nitarudia tena.
Hasira hasara, kama wahenga walivyosema. Hazina ipo wapi?
Amechukua.
Unajua kitu gani kinachoenda kutokea baada ya wewe kufanya hivyo? Hapo umeharibu kile kiumbe, kitakula watu wengi sana bila kufuata utaratibu kama ilivyokuwa awali.
We. Sasa mzee, Mimi nifanyeje sasa? Eh? Mimi nifanyeje unafikiri? Ah, nyinyi wenyewe ndo hamjataka kunisaidia. Mimi nifanyeje? Kama Mbwela mimi nimeshamwambia Mbwela nimepigwa. Kaniambia tu usifanye chochote kwenye ile nyumba. Sawa. Nimekuja kwako na wewe ukaniambia kuna kitu cha kufanya. Basi nirekebisheni tu.
Mimi sina uwezo wa kukusaidia, isipokuwa unatakiwa urudi kwa bosi wako. Mpuuzi sana wewe.
Yaani mimi kujituma kote, kufanya kazi kwa uaminifu, leo unanipigia kama danadana, niende huku niende huku.
Ah, wewe bwana usinisumbue bwana.
Mbona afu unaondoka?
Nini bwana? Kwani mimi si nishakwambia? Nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Shida iko wapi sasa?
Ndio tumeongea lakini hatujamaliza. Au unanidharau kwa kuwa mimi mwanamke? Hivi Mbwela, unamwacha Mgaya akachukua zile hazina kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Hivi unajielewa kweli?
Sasa mimi nilijua, mimi mwenyewe sijajua na mimi mwenyewe sijataka mambo yaharibike. Sijui unanielewa? Mimi mwenyewe pia inaniuma vile vile. Na pia ninajuta kwa nini nimempa ile kazi Mgaya.
Mara kwanza ameharibu, lakini ukamwacha. Mara pili tena kaharibu. Hivi hujiongezi? Umeshindwa kubadilisha mtu mwingine kweli?
Hapo bado unanilaumu mimi, najua hawa. Hili jambo ni la kwangu mimi na wewe. Tunatakiwa tukae chini tutafakari, tujue jinsi gani ya kulisolve. Sio kuanza kunilaumu mimi. Kwa sababu toka na mtuma Mgaya wewe unajua. Basi ungenikataza toka mwanzo. Sasa jambo lishaharibika ndo unaanza kunilaumu mimi na Mgaya. Nini sasa maana yake?
Mbwela, naongea mara ya mwisho. Hiyo hazina isipopatikana, sitokuwa na msaada na wewe. Kila mtu atapambana kivyake. Sijui unanielewa?
Nimekwambia nitalifanyia kazi. Niache bwana.
Snake House. Snake House. Snake House. Snake House.
Wasanii,
Snake House.
naona mmekaa kimya muda mrefu. Kuna nini? Sinaongea na nyinyi au? Ina maana mnisikii wala mnielewi. Nauliza tena, humu ndani kuna nini? Sababu haiwezekani huyu mtu yuko nje, alafu nyinyi mmefunga milango.
Nataka kwenda nyumbani. Sitaki tena kuwa ndani mimi naomba nipelekeni nyumbani. Nipelekeni nyumbani kwetu.
Mwalimu, yaani umekurupuka tu unalia unataka kwenda nyumbani. Hebu niambie, umechanganyikiwa? Umevurugwa na akili? Umekuwa mwewe wewe sasa hivi? Yaani hata kazi bado tujaanza, unataka kwenda nyumbani. Ulikuwa unalia majukumu sasa. Ndio haya hapa. Sasa leo unalia kama mtoto mdogo, nataka kwenda nyumbani, nyumbani. Hebu niambie kuna nini?
Director, leo tulimwona nyoka tena anatisha.
Kumbe nyinyi ni wapumbavu eh? Hamuna akili eh? Wakubwa wazima mnakaa tu hapa. Hivi nyoka Dar es Salaam hii mkubwa toka wapi? Eh? Mji huu mkubwa. Haya, nyoka amemuua.
Ni kweli director, tena amemmeza Lisa. Hatujaribu kutoka nje tukamwona tena. Mimi naomba nirudi nyumbani.
Anza na wewe director, hili swala analoliongea huyu ni kweli kabisa. Yaani yule nyoka alitokea, bonge la nyoka lilipotokea watu wote tukasambaratika. Mimi nilivyokimbia nilikuwa naelekea kuruka ukuta ili mradi ni escape from Sobibor. Yani no retreat no surrender, lakini mimi nilikuwa na retreat na kusurrender. Cha kushangaza nilivyofika nataka kuruka tu pale, nikaona joka hilo kubwa, ikabidi nirudi ndani. Yani saizi nobody in nobody out, angalau bade in. Sasa kutoka nje ni msala. Kama unataka toka kikakulambe umbwa wewe, najua hujanielewa, unaonaga sina akili timamu. Toka huko na wewe.
Oya, nani? Familia. Njoo baba.
Nani mimi au huyu?
Wewe udugu, njoo. Njoo tuyajenge baba. Hiyo nzuri hiyo.
Snake House, Snake House, Snake House. Snake House, Snake House, Snake House.
Udugu wangu. Familia. Yaani hapa huwezi kuamini. Mimi nasikia kujamba jamba.
Afadhali ya wewe bwana Shedafa, mimi mwenzako hapa nilipo, haja kubwa inakuja inagonga kwenye boksa yangu. Mama me.
Kwa hiyo tunafanyaje, ni jambo au?
Jamba tu haki yako baba. Hapa nilipo mimi sielewi, natamani hata nirudi nyumbani, lakini huko nje nobody in nobody out. Afadhali ya wewe uliyekuwa umezimia.
Naomba tusikilizane. Kuweni na utulivu. Ngoja kwanza tumpigie producer. Sawa.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Mama me, utafanyaje Mwaisa?